Na katika taarifa nyingine, mtazamaji, kuhusiana na hali ya mvua na mafuriko humu nchini ni kwamba watu watano wameripotiwa kufariki katika kaunti ya Narok baada ya nyumba yao kufunikwa ama kuangukiwa na udongo kufuatia maporomoko yaliyotokana na mvua kubwa katika maeneo hayo ya kaunti hiyo. Kwingineko, mvua pia imesababisha wengi kuachwa bila makao katika kaunti ya Meru. Huu hapa mkusanyiko wa taarifa za nyanjani na Agnes Penda.
Wa familia moja katika kaunti ya Narok aliangukiwa na nyumba yao kufuatia mvua kubwa inayonyesha. Kisa hicho kimeripotiwa katika eneo la Inakishoni ambapo yadaiwa vijana na watoto hao wa familia moja walikuwa wamelala. Kwa mujibu wa mkuu wa kaunti ndogo ya Narok Kusini Justus Musau, vijana hao na watoto walikuwa kati ya umri wa miaka 4 na 23. Chifu wa eneo hilo John Seu amesema kwamba kijiji hicho kimekuwa kishuhudia maporomoko ya udongo hapa na pale tangu mvua ianze kunyesha. Miili ya watano hao sasa imepelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali kuu ya kaunti mjini Narok. Kwingineko, mwanamke wa umri wa miaka 21 mjini Voi amepoteza uhai wake baada ya kusombwa na mafuriko. Kisa hicho kilitokea katika kijiji cha Maungu. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Voi Joshua Lutukai amesema kuwa wenzake mwanamke huyo walishindwa kumwokoa kutokana na maji hayo yaliyokuwa kasi mno. Mvua kubwa imesababisha madhara makuu katika kaunti ya Taita Taveta, huku mafuriko yakisababisha misongamano ya magari katika eneo hilo la Maungu kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Malori mawili pia yamesombwa na maji hapo jana, huku baadhi ya barabara kati ya miji ya Voi na Kasigau zikiwa zimesombwa na maji.
Kutoka Nairobi. Kufikia Maungu tukakuta maji mingi kabisa, hatukuwa tunaona hiyo maji. Maji kwa maji katika gari.
Na maeneo mengine ya kaunti ya Isiolo yamekumbwa na mafuriko tangu mvua ianze kunyesha. Familia moja katika eneo la Barera imeachwa bila makao baada ya makazi yao kuja maji. Familia hiyo imelazimika kuomba chakula kutoka majirani ili kujistiri baada ya kupoteza kila kitu kwenye mafuriko. Agnes Penda, KTN Leo.